Unaweza ukatuambia siri ya ushindi wa leo? Yaani umepanga pangaje mpaka ukatoka na ushindi kwenye kombe la leo Kipanga Cup?
Siri ya ushindi ni kujituma pamoja, yani wachezaji pamoja na viongozi wote kujituma kwa kitu kimoja, kujitolea kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Tokea mwanzo nilizungumza kwamba tumejiandaa kwa kutoa ubingwa wa mashindano ya Kipanga Cup kwa msimu huu. Msimu uliopita mara tulishika nafasi ya tatu, lakini msimu huu tukasema kwa nini tusijipange kuchukua ubingwa, na kweli tumejipanga, tumeweza kuchukua ubingwa.
Vipi kuhusu mipango ya timu kwamba kuendelea zaidi, kwamba sasa hivi tuna level hatua tuliofikia, labda mna ndoto za kucheza ligi kuu ya Tanzania bara?
Ndoto tunazo za kucheza ligi Tanzania bara, kwa sababu timu yetu ni endelevu, ipo kila siku, tunashiriki kila mashindano yanapoanzishwa. Ila yani kwamba kiufupi kwamba Mafia bado tupo nyuma kidogo, ndio maana tunashindwa kuendesha, yani supporter ya watu kusukuma kwenda juu ni hakuna, ni ndogo sana. Lakini ingekuwepo sasa tuna timu hata ligi kuu.
Swali la kimzaha, vipi kuhusu guta linakuwa linapiga hatua za hapa na pale au inakuwaje?
Hiyo mipango tutaenda kupanga viongozi tutajua kwamba, lakini mategemeo yetu kwamba iendeshe timu.
Asante na hongera kwa kuchukua ubingwa.
Nashukuru, asante.
Asante. Habari yako? Wewe ni kama mchezaji, kiongozi au?
Mimi ni mchezaji wa Bayern Munich kutoka Kegeani.
Elezea furaha yako kwa mashabiki katika ushindi wa leo.
Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu toka tulivyoanza mashindano haya mpaka kufikia leo hapa tamati kwa fainali yetu hii Kipanga Cup. Nashukuru sana kwa kupata ushindi, na hiki ndio kitu tulikuwa tunakihitaji kwa muda mrefu. Hapo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sina la ziada. Sina mengi.
Asante, asante.